Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jux, kuna watu wanaanza kuona kwamba kuna ukaribu kati ya Jux na Wasafi. Unasemaje kwa watu ambao wanahisi pengine wewe ni msanii ambaye umeanza kutengeneza ukaribu na Wasafi?
Nadhani ni maneno tu watu ambao wanayatengenezaga, lakini siku ya mwisho wote ni mziki, yote ni industry na tunafanya kazi. Mimi niko hapa kikazi, nimekuja kama msanii, niko kikazi, pia niko kuja kusupport industry yetu ya mziki. Kwa kifupi ni kujenga mziki wetu uweze kufika mbali na vitu kama.
Oh yes, hii ni live kupitia Dundee TV, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa ama information zote za kiburudani. Niamini mimi, huwezi kuzinyaka wala kuweza kuzipata sehemu nyingine yoyote. Alafu pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu jamaa pamoja na rafiki, na umwambie bwana, hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kujiachia na kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kiburudani na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na burudani kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple sana, subscribe na baada ya hapo basi utakuwa unafikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Few days Diamond Platnumz kupitia kwenye platform zake ama kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii na alitwiti, wacha tu niseme kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na kumtambulisha msanii mpya ambaye atasainiwa na lebo ya WCB. Nafahamu hivyo wapo wasanii ambao wanafanya vizuri pale kutokea ndani ya WCB, na baada ya kutizi ama baada ya kutwiti hiyo, watu wengi jina ambalo lilikuwa likiwa mentioned ni pamoja na jina la msanii Juma Jux ambaye kwa sasa yuko karibu sana na Wasafi ama amekuwa karibu sana na WCB. Kwa nini amekuwa anatajwa Juma Jux? Welcome back. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wacha nikwambie sasa vile ambavyo vinazungumzwa few days ama siku chache zilizopita kupitia kwenye ukurasa wa Twitter wa msanii wa Bongo Flava, lakini pia msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava na anatajwa moja kati ya msanii ambaye pia ana ushawishi kwa sasa, Diamond Platnumz ambaye anamiliki record label ambayo inafanya vizuri pia kwa sasa hivi na inafanya poa nje ya Tanzania na wasanii wake ambao pia wako signed pale. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, Diamond Platnumz aliandika hivi: "Signed the new artist today. I can't wait for the world to hear another WCB Wasafi voice from the street." Hivyo ndivyo ambavyo aliandika Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na kwa maneno ama kwa lugha ya Kiswahili basi tunaweza kusema kwamba alimaanisha hivi: leo tumeongeza kijana mpya kwenye familia ya WCB ama kwenye lebo ya WCB Wasafi, hebu otea atakuwa ni nani? Ndivyo ambavyo aliandika ama alimalizia kwa kuandika hivyo, namzungumzia Diamond Platnumz. Na baada ya hapo kila mtu alikuwa na maoni yake ama alikuwa na comment kwenye kile ambacho yeye alikuwa anakifikiria ama alikuwa anaona sawa. Jina la Juma Jux lilikuwa likitajwa sana baada ya taarifa hii ama baada ya hichi ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwamba kuna msanii mpya ambaye atakuwa signed na lebo ya WCB. Watu wengi walimtaja Jux, lakini pia baadhi ya wasanii wengine ambao walitajwa na Jux. Inawezekana ni kwa sababu ya ukaribu ambao amekuwa nao kwa sasa hivi na timu nzima ya Wasafi, anaonekana ana role, lakini pia tulimuona hata kwenye 707 alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao waliperform ama walipata nafasi ya kuweza kuburudisha watu ambao walikuwepo kwenye siku ile ya 707. Nazungumzia siku kuu ama kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna. Na Juma Jux mwenyewe akasema kwamba kuwa karibu na Wasafi haimaanishi kwamba ndo mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa. Aliwahi kusema kwamba yeye kuwepo na Wasafi kwamba ni sehemu kwanza ya kazi, lakini pia ukaribu sio kitu cha ajabu kuweza kuwa karibu na biashara inaendelea ya muziki ambayo wanaifanya. Lakini ukiachilia mbali Juma Jux kuweza kutajwa sana kuhusishwa na yeye kujiunga na Wasafi, jina lingine ambalo lilikuwa likitajwa ni pamoja na kijana ambaye anafanya vizuri ama anakuja kuwa msanii mzuri, jina la Hanstone lilikuwa likitajwa. Sasa hawa ni wasanii ambao wametajwa sana au ama wamekuwa mentioned baada ya Diamond Platnumz kuweka hivyo ama kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter. Kila mtu alikuwa na maoni yake, lakini pia kila mtu alikuwa na mawazo yake tofauti kulingana na kile ambacho kimeandikwa. Na kwa sasa hivi ukizungumzia kati ya lebo ambazo zinafanya vizuri ni pamoja na lebo ya Wasafi kulingana na wasanii wake, lakini pia kulingana na kazi ambavyo tunaona zinavyozidi kwenda. Nafikiri msanii wa mwisho ambaye alikuwa signed chini ya Wasafi ni Mbosso ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye Bongo Flava. Na WCB ama ili iwe chini ya lebo ya WCB, kuna vitu vingi sana ambavyo kwa mujibu ambavyo nimeshawahi kuona na kupitia, ni lazima uwe msanii ambaye unaweza kuandika mashairi yako wewe mwenyewe, lakini pia kigezo kingine ni lazima uweze kutengeneza album ya kwako mwenyewe, na baada ya hapo sasa ndipo utakuwa rasmi kuweza kutambulishwa ama watakutambulisha rasmi sasa kuwa ni moja kati ya msanii ambaye utakuwa umeweza kusign lebo ama umekula mkataba na lebo hiyo kuweza kufanya kazi na maisha mengine pia yaweze kuendelea. Lakini kuwa chini ya WCB lebo sio kwamba unakuwa ni kundi, maana yake ni kwamba msanii anaweza kuwa kuendelea kufanya kazi zake nyingine sehemu nyingine kama kawaida, ila ni sehemu yake ya kazi kulingana na mkataba ambavyo utakuwa una mruhusu. Kwa hiyo Juma Jux amekuwa mentioned ama ametajwa sana pamoja na Hanstone baada ya Diamond Platnumz kuandika ama kusema kwamba anasubiria kuweza kumtambulisha msanii huyo mpya. Lakini pia ukizingatia ama ukiangalia hawa wasanii wote wana uwezo kwenye kila kitu, kwa maana ya kuweza kuandika. Juma Jux ni moja kati ya wasanii ambao pia ni waandishi wazuri tu wa mashairi, lakini pia ana uwezo wa kuweza kutengeneza album, na kama album ya Juma itatoka, basi inawezekana ikawa ni kati ya album ambazo zitakuwa ni nzuri sana kwenye upande wa love ama upande wa mapenzi, kwa sababu ngoma zake nyingi amekuwa akihusisha sana mahusiano ama mapenzi kwa ujumla. Kwa hiyo huenda ikawa ni kitu kizuri, lakini pia tukamshuhudia sasa Juma Jux kuweza kuendelea kutanua kwenda international zaidi, kwa sababu muziki wake unapenya, lakini unapenya taratibu taratibu. Kwa hiyo huenda akiwa chini ya WCB, ama kama ni kweli yeye anatajwa kuwa WCB, basi tutaanza kushuhudia kazi zake nyingi sasa zikianza kwenda kwa kasi international, ama kuweza kuvuka boda nje ya mipaka ya Tanzania. Manake mziki utakuwa mkubwa zaidi ya hapa alipo kwa sasa hivi. Na sidhani kama yupo msanii ambaye akiambiwa leo asaini lebo ya WCB na akapewa masharti ambayo atayaona kwake ni mazuri ama hayatakuwa na shida, sidhani kama atakataa ama hatokuwa tayari kuweza kuwa chini ya lebo hiyo, kwa sababu ya namna ambavyo tunaona ama maendeleo ambayo yamekwepo. Ukitaja lebo bora kwa sasa hivi, inawezekana WCB Wasafi kwa East Africa pia ikawepo. Hata wasanii ambao wako nje ya Bongo wakija hapa nyumbani Tanzania wamekuwa wakiulizwa kwamba ni wasanii gani ambao wanawakubali. Mara nyingi kura zimekuwa zikiangukia kwa wasanii wa Wasafi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wazi kwamba ni wasanii ambao wanafanya kazi nzuri, lakini pia wanaeleweka nje ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Anyway, mimi na wewe tusubiri tuweze kuona mwisho wa siku ni big announcement ambayo itatangazwa rasmi sasa kwamba ni nani ambaye atakuwa ametambulishwa ama atakuwa amesign kuwa chini ya WCB. Lakini kwa sasa ni tetesi ambazo zinazungumzwa, si rasmi, na Diamond Platnumz hakumsema msanii huyo ama kijana huyo ambaye atatambulishwa. Yeye mwenyewe anasema yani anasubiria kwa hamu kuweza kuona tukio hilo ama kuweza kuona kitu hicho ambacho kitatokea siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kaa karibu na uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kutegea masikio yako kuweza kusikia big announcement kutokea WCB Wasafi na msanii mpya ambaye atatambulishwa siku sio nyingi. Je, atakuwa ni nani? Ni Juma Jux kweli ama ni yupi? Hata mimi sifahamu.
Fahamu. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Make sure kwenye simu yako ama kifaa ambacho unakitumia kwa ajili ya kuweza kustream basi una kifurushi kwa maana ya bando, na baada ya hapo utakuwa free kabisa kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea Bongo bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Big up kwa wana wote ambao bado wako pamoja na sisi na wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa Dundee TV. See you next time.